Tukiangalia kwa historia ya kisanaa sanaa yako ni muda mrefu sana, hata mitandaoni umeingia nafikiri 2018 tayari ulikuwa unarusha kazi, lakini imekuchukua muda mrefu sana kufungua chaneli yako ya BHAILAM ambayo sasa hivi nayo ni kama sasa imekuwa ghafla tu, miezi mingapi tayari imeshakuwa chaneli kubwa. Labda kwa nini imekuchukua muda mrefu sana, na ulikuwa na watu ambao wanauelewa vizuri kuhusu channel hizi, hata kama ungesema wewe uelewi, unajua kila kitu kinachoendelea, kwa nini labda imekuchukua muda mrefu sana?
Haikunichukua muda mrefu kwa sababu kipindi hicho ilikuwepo hiyo issue ni kufahamika. Ilikuwa issue ni kufahamika. Sawa. Lakini mimi nilikuwa na Comedy Plus yani huko. Kipindi hicho nilikuwa najiita Kipwinto nakumbuka. Nilikuwa tunang'ang'ana hivyo huko way back huko. Sawa. Yaani kabla hata sijaenda huko kwa kina Bichwa sijui wapi. Nilikuwa napambana na Comedy Plus mtaani hapo. Sawa. Lakini Mwenyezi Mungu akujalia kihivyo. Kuna kipindi nilikuwa na shoot na bibi mmoja anaitwa Kitutu. Nilikuwa tunashirikiana naye. Yeah, Kitutu tulikuwa tunapambana naye fresh hivyo. Lakini baadaye tu kuna mambo tu ya kibinadamu. Tulizinguana. Basi yeye akaenda kufanya mambo yake, sisi tukabaki tukawa tunapambana hivyo hivyo. Kwa mimi nilivyopigiwa simu na Bichwa, nikakaa na ndugu yangu Mwamba anaitwa Nzoli, sawa, ndo mwenye ile Comedy Plus. Sawa. Nikakaa naye chini nikawa ngoja mimi niende kule kwa sababu wale channel zao ziko moto. Kwa hiyo nikienda mimi kule nikionekana onekana, na kwa sababu Mwenyezi Mungu kajalia ka uwezo kadogo, kwa hiyo tukienda tukifanya vizuri mimi nitafahamika. Nikifahamika nikija nikiua na huku tuna boost. Fresh fresh. Basi mimi nikaenda na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo nilivyoona hapa sasa naweza kwenda kushoot kule na vitu vikaenda. Nikaongea na Baba Asma, Baba Asma akasema fresh, ila utakuwa tu unaenda mara moja unashoot unarudi. Basi baadaye sawa ndo kweli sasa account nimeenda kweli na shoot vitu vinainuka kwenye Comedy Plus. Sawa. Nakumbuka kipindi hicho napambana na bibie yule anaitwa Highlight. Yule nayo shoot namtaka babangu. Ndio tulikuwa tunapambana huko. Sawa. Kwa hiyo kwenda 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 account inazidi kukua. Sawa. Baba Asma sasa kwenye maslahi yake ya kibiashara, na hiyo watu wengi ni kweli ni binadamu, lazima aipokee hivyo, mimi siwezi kumlaumu. Akaona kijana mbona kama anaenda sasa kule. Sawa. Huyo hapana, huyo atakuja kupata hela nyingi afu baadaye mwisho wa siku atakuja kunidharau. Sawa. Yeye aliipokea hivyo wakati mimi sikuaga hivyo. Yaani mimi sinaga hiyo roho. Sawa. Basi baadaye ndo tukakaa chini na bwana, mimi kama unataka kufanya kule fanya, kama unataka kufanya huko fanya, huwezi kutumikia wake wawili.
Lakini kote mlikuwa bado mnawasha vile vile, na kwake ndio ilikuwa zaidi.
Sasa hiyo ni yeye, yani yeye na biashara yake. Sawa, yeye ni binadamu, lazima awe na mashaka na mwanadamu wenzake. Sawa, na huenda ingekuwa hivyo kweli. Sawa, yani mimi kuna haja gani naona Comedy Plus tunatoa hela nyingi, sawa, alafu mimi kule naenda kutumikishwa.
Lakini si wewe si unajua maslahi yako wewe, ulichofuata kule kipo na huku unachokipata Comedy Plus nacho kipo vile.
Sasa yeye ndo alipokea hivyo. Sawa, yani yeye ni binadamu alipokea hivyo. Sio, unanielewa? Lakini hata Klamu alikaa naye akamwambia, kwa jamaa anavyomuona mimi yule anaga hayo mambo. Sawa, lakini yeye alipokea hivyo akaona basi. Kwa hiyo mimi nikamwambia, bana mimi kule ile ndo familia. Yaani ile mimi siwezi kuisaliti. Mimi nilivyo siwezi kumsaliti mtu ambaye amehangaika na mimi kwenye shida na raha.
Una ulimi mbili.
Yaani sinaga.
Lakini ndio vitu mlivyokuwa mmeseti tangu mwanzo, unavyowaza kwamba vyovyote nitakavyoenda, lakini Comedy Plus nitakuwepo na kwako nitafanya.
Mimi nilimwambia hivyo lakini yeye hakukubali. Yaani yeye alitaka tuwe tu kwenye channel ile.
Ila mwanzo alikubali.
Mwanzo alikubali.
Mnakaza.
Unajua ile nini ile. Ila baadaye alivyoona vitu vina nani akaona hapana, sio kweli. Kwa hiyo baadaye akakataa. Kwa hiyo alivyokataa basi mimi nikamwambia mjomba, we endelea. Na kipindi hiko ndo kuna Vai na Kicheche. Basi nikawaacha kilo safi tu. Sasa mimi nikaja naendelea na Comedy Plus. Ya Comedy Plus tukaenda ndo baadaye nakumbuka Clam. Sawa, ndo akaniambia unajua ndio sawa, lakini fungua channel ambayo inakutambulisha wewe. Sawa. Nikakaa na mwenzangu Bwana Nzoli, nikawa bwana tufungue ya BHAILAM. Kweli kweli. Tukafungua content mbili tu. Ilitosha kukamilisha kila kitu. Yeah. Kwa hiyo tulivyo post zile content mbili zile, yeah, maisha yakaenda.
Nakumbuka tulipata sub wengi sana, viewers wengi. Yaani ilikamilisha kila kitu, vigezo vyote vilitimia kwa content mbili tu. Yeah.
Kitu ambacho mlifanikiwa sana.
Yeah, tulifanikiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo na unapopata nafasi unatakiwa uwashike na wenzako kwa sababu watu wako wengi sana mtaani wana talent. Kwa hiyo ndio maana niko na gang. Na gang yangu mimi huku ni kubwa. Yaani wasanii wa huku wote wanajua kuperform. Sawa. Yeah, kuna muda mpaka ndugu yangu Klama anipigia simu, "Da mwanangu na donge sana, wasanii huku wanaua sana." Naambia huku ni Hollywood. Na mwenyewe alijua hiyo.
Okay, tukirudi pale pale kwenye binadamu, wewe unaona kazi za mwenzako Clam zinaenda, za kina Baba Asma zinaenda vizuri sana. Wewe kweli ulikuwa hujisikii donge vile kipindi hicho unashuti kwamba wewe unashuti tu kwa ajili ya kwamba natafuta jina, natafuta sura yangu ionekane? Ni kweli ulikuwa hujisikii donge kwamba kweli usingekuja kusaliti?
Ano, mi sinaga hayo mambo. Mimi nachojua mimi tunafanya kazi, tunatafuta, tunapata hela. Si unanielewa? Maisha ya kwako ni ya kwako. Maisha ya kwangu ni ya kwangu mimi. Sawa? Hayanihusu na maisha yako. Si unanielewa? Yaani mimi nachopata nguvu ni kuona kwamba kumbe inawezekana tukifanya tunafanikiwa. Si unanielewa? Yeah, kumbe inawezekana, kumbe inawezekana Steve Mweusi kapambana kanunua IST. Sawa. Kwa kumbe na mimi nikipambana one day na mimi nitanunua IST au zaidi ya IST. Kumbe inawezekana Clam Vevo alivyopambana vile, sawa, ana hali ya, si unaelewa? Kwa hiyo na mimi kumbe nikipambana naweza nikaja kununua Benz. Yaani mimi nafarijika. Yaani mimi ukifanikiwa wewe, sawa, nafarijika na kumbe inawezekana. Si unaelewa? Na kweli ukipambana, kwani kipindi hicho mimi nilikuwa najulikana? Si ni kupambana. Ya kupambana, kufanya kazi nzuri ambazo zitapendwa na watu. Mwisho wa siku hivyo alichokupa wewe Mungu ndio hicho unatakiwa ulizike nacho, lakini unatakiwa uendelee kupambana ili akupe zaidi na zaidi. Yaani ikogo hivyo. Yeah.
Sasa lakini tumeona, nafikiri ni mambo hayo ya kibiashara au ni bifu la kweli. Tunaona kama Kicheche na Clam ni kama hawaendani, hawaivi tena fulani hivi, kwamba ya urafiki tu wa kawaida ile ni kama haimo. Ni hiyo mambo ya kibiashara au shida iko wapi?
Unajua YouTube sisi sote kule bosi wetu ni mmoja. Si unanielewa? Kwa hiyo kama bosi wetu ni mmoja, kuna hali tu ya kibinadamu za jealous lazima ziwepo. Sawa. Kwa hiyo huenda mmoja anamuonea wivu mwenzake kwamba mimi ni Clam Vevo, sawa, niko top, sawa, ndo naongoza mimi, nawakimbiza ma YouTuber wote, yani viewers napata mimi wengi kila siku, nashikana pamoja tu ikifanyika ile total viewers, sawa. Kwa hiyo huyu Kicheche anakuja sasa hivi atanipita, lazima roho imkelekete. Na ni mimi ndo nimemfanya huyu kijana awepo hapo alipo, si unanielewa? Lazima hofu na mashaka yafanyaje, yawepo, sawa. Haya, tunakuja upande wa Kicheche. Mimi Kicheche, hata kama wewe ulinishika mkono, nataka nikuonyeshe kwamba au kukosea kunishika mkono, nakuja nataka nikupite, sawa? Sijui unanielewa? Kwa hiyo hapo sasa ndo inakuja ile mvutano wa nani mkali, na mimi nataka nibaki pale pale, mimi nataka nikufanyaje, nikupite. Umenielewa?
Kuna vitu vya siri.
Yaani hamna kitu kingine.
Lakini huwa hamjivunii kwa sababu labda wewe kuna mtu kapita mikononi mwako anafanya kazi vizuri, wewe huwa hupendi kujivunia hivyo, au unapenda vile kwamba ukimsaidia mtu ndio msaidia, lakini sio sasa anakuja kasi mpaka anakupita wewe?
Sasa ndo challenge hii. Unajua Clam Vevo asingetengeneza Snake Boy au asingetengeneza Big Boss, si unaelewa? Yaani ukweli ndo huo, yani kuna muda lazima, yani iko hivyo kibinadamu, lazima akae chini ona, mbona kama nani na kuchanganya ile kama kipindi kile la lamba lamba ile imeenda deep training namba 2, lazima ikushtue kidogo. Hapa nikilegea hapa huyu bwana mdogo huyu na alivyokuwa na makelele yule mtoto akikuja hapa pa hapa nimeisha. Kwa hiyo lazima akaze msuli na lazima ushtuke. Sawa, anajivunia, ukikaa naye anajivunia kwamba da mimi nimesababisha Janja yuko pale on top. Sawa. Lakini kinachoumiza tu ni Hizi maneno yeye aachi.
Lakini bado anawashika watu wengine tena.
Afu sasa sanaa lazima ushike tu watu. Yaani wewe utake na usitake lazima tu utashika watu. Kwa sababu huwezi kuigiza peke yako. Wewe utakaa peke yako utalegea mimi kicheche, mbwa mimi, aongee dakika 15 peke yake. Watu watamwona mjao. Kwa hiyo lazima awe na vai, sawa? Lazima atamuita sijui Wanaman sijui nani yule mwamba yule, sawa, Lutaman ataigiza naye, ataita tu watu wataigiza naye. Sasa wewe utakayeitwa, sawa, juhudi zako na kuigiza kwako, si unaelewa, ndo unapata nafasi ya kuonekana kwa watu. Kama Lutaman alienda tu pale, alijua yeye kwamba atatoboa kwenye ile nani, lakini yeye alikuwa ajichezea. Mwisho wa siku ikampeleka ya Lutaman, Fireman, Watagwan sijui ni nini hivyo maisha yakafanya yanaendelea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mambo mengine ni mambo tu ya kibinadamu, wanajuana wao wenyewe, sisi hatujui. Issue ni kupambana tu.
Okay, tuache hayo. Tuongelee swala la changamoto za sanaa. Wewe kidogo umeshakuwa kuwa humu ndani. Labda changamoto nyingi huwa zinakuwa kwa upande upi sasa?
Changamoto zipo, hakuna kazi ambayo haikosi changamoto. Changamoto sana sana inakuwa kwenye mshiko. Yaani mimi series nyingi sana nimezifunga kutokana na unaona kabisa huko mbele nako kwenda huko inahitajika huyu mzee, kwa mfano kama nini ilikuwa inaitwa My Life, sawa. Huyu mzee anatakiwa aje na magari matatu mtaani, mimi anitafute. Yaani story ilikuwa inaenda hivyo. Sawa, ukichungulia hivi unaona mfukoni unaona aha, kujifanya JB au Lei hapa ni uongo. Sawa. Kwa hiyo nifanyeje hapa? Ni kuifunga tu, kutafuta story nyingine, maisha yaendelee. Sio na kwa hiyo unakuwa unafunga story kali kwa sababu tu ni budget. Unaenda kwa mfano kama watu wanalalamika, kuna story niliachiaga inaitwa Ngoma Mganga. Sawa. Ngoma Mganga ile channel ya Bhailam, sawa. Tuliposti, sorry, kuna visound tulitumia, sawa. Sasa vile visound ni vya kuna mtu yeye mmiliki, sawa. Yeah, kwa hiyo baadaye yeye katika na jirasi zake tu, sawa, akawa amemind. Kwa hiyo akatuambia bana, mimi nitapiga strike zile, nitaziripoti zile video. So, na ni mwanetu tu familia, ila tu binadamu, sawa. Kwa hiyo yeye akamind, basi tukaona shida iko wapi?
Sound ya kibongo nikajua sound umedownload mtandaoni.
No, yani mtu tu katengeneza sound zake. Yani fresh tu, yani kaja katugaia. Mimi na waga sipendagi vitu vya bure. Kaja tu mwanetu, sasa mtumie, unajua hii tumia hivyo. Oh, hivyo. Kwa hiyo ikabidi sasa tu
Ngoma Mganga ilikuwa inaenda.
Sasa utafanyaje? Tuishushe, tumelalamika, tumenani, ilitutoa kwa mood. Yani kuna muda mpaka nilikaa muda mrefu sana sijapandisha kazi. Sasa nikasema hii kazi ninayokuja nayo kwa hasira zote nitazamishia huko. Kwa hiyo ndo nimekuja ile na My Love lile dubwana lile. Na lile nilitasumbua. Ile ni kali mjomba. Ile My Love. Ile ambayo tutanyoshana.
Wewe unajitem kama nani katika vitu vyako vile, kwamba kuna msanii, director, mtunzi?
Mimi bwana si. Mimi bwana Mungu bwana kanijalia kila kitu kwenye sanaa. Yani kila kitu unachokijua wewe kwenye sanaa. Kasoro tu kuedit na kushoot ndo sijui. Ila hivyo vitu vingine vyote sawa navijua.
Kuongoza, kuandika,
Kazi zote unazoziona wewe Comedy Plus, mimi ndo nimeandika, mimi ndo nimedirect. Kasoro kazi moja tu tena na episode kadhaa. Hii ya Wake Wenza. Ile story alitoa Mbwela, sawa. Yeah. Alitoa kama episode ya kwanza, nakumbuka ya pili. Ila kuanzia ya tatu ya nne huko kote huko nikashughuli na inaendelea. Na mimi ni bora kwenye kuigiza lakini sio kuandika story.
bado naandika.
Yaani nakwambia hivi, ni bora niigize kuliko unipe pen na karatasi niandike story. Yaani kuni kuandika mimi ni mnyama. Yaani mimi ni mnyama sana kuni kuandika. Yaani na kuni kuandika najiona kabisa na uwezo mkubwa sana kuliko hata kuigiza. Yaani nikae hivi ni draft story iwe nzuri. Mungu huyo kanishushia.
Mchezo wa kalamu.
Yaani mpaka kuna vitu vingine tu aga tutaki kukaa hivi kwenye kamera tukaongea kwamba ile story fulani au usione na iti ile.
Kwa hiyo unakuwa tu unakausha, maisha mengine yanaendelea.
Story inakujaje? Wewe unapata inspiration wapi?
Story mimi napata kwenye maisha ya kawaida. Yaani kwenye maisha tu ya kawaida tunaweza tukakaa tukapiga story hivi. Hivi, nikapata nikaona huyu mpaka anasimulia. Anaishadadia hivi hii story kali. Kuna story, hakuna story mbaya ila kuna script mbaya. Sasa watu wanakosea kwenye kuunda matukio kwenye script. Kwa hapo inakuwa kuna tatizo kidogo hapo.
Kwako wewe ukiwa kwa mfano kama director, mtoto akaja na script yake alafu kaja na yale maongezi mnayahitaji, yale maongezi ya dialogue. Ipo naona afadhali script peke yake au ikiwa na dialogue ndo safi?
Sasa script lazima iwe na dialogue. Japokuwa kuna script kama tatu hivi nne, sawa, zinatofautiana. Script ya kwanza kila kitu inakuwa mwongozo tu, yani kwamba atatoka Issa Chakapu ataenda kwa Raj, sawa. Atamgongea mlango, atampa ujumbe kwamba unaitwa na baba yake. Sawa. Iko hivyo, yani inaeleza tu hivyo, sawa. Lakini script ya pili itaandika, yani itachambua Issa atavaa shati jekundu, ataenda kwa Raj saa 7 mchana, sawa. Atagonga mlango, sawa. Ataita Raj, Raj. Yani kila kitu kinaelekeza, sawa. Kuna script nyingine yani ndo umo ndo inaeleza hadi shoti. Yani kuna script za aina tofauti tofauti. Yani ni wewe tu unafanya kazi ya aina gani. Kama sisi huko tusidanganyane, huko YouTube tunapiga muongozo.
Kuna ile ya fulani atamtongoza fulani, sasa ile wa kutongoza akifika pale ndo atajua ataongea nini.
Ni muongozo tu baba. Japokuwa sasa hivi kidogo ndo tumebadilika, tunakaa tunachukua laptop tunaandika na maneno kidogo baadhi baadhi, mambo mengine hayo. Kwa sababu YouTube unajua kuna kazi ngumu ya kufanya. Ndio maana hata kina Lay hiyo kina JB wanashindwa YouTube, kwa sababu YouTube unatakiwa umepitisha siku nyingi, siku 3. Yaani hizo mjomba ni nyingi kupandisha kazi. Yaani siku 2, siku ya 3 kazi hiyo hapo. Sawa. Unashuti saa ngapi? Una edit saa ngapi? Utajua mwenyewe. Ila watu wanataka kazi.
Na sivyo wanakusahau, hawana shida na wewe.
YouTube kule ukijichanganya watu wanakukataa. Yaani ndivyo kulivyo. Yaani ukijichanganya ukijikuta wewe unajua sana, wewe una nini sana, watu wanakukataa. Ndio maana ukipata pap, mfano Clam Vevo alivyopatia nafasi baba anakandamiza. Haelewi. Kazi kazi.
Kuna hii ya kusema unakopi, lakini watu wanasemaga ubunifu ni pamoja na kukopi. Hiyo ni kweli kwako? Unavyoona labda mtu anaweza kakopi movie ya Marekani kaileta Bongo au ya Nigeria au ya India kama unavyosema kina Shah Rukh Khan, labda amekuinspire hapo kaona hii story hapana, na mimi lazima ije kwangu.
Kukopi ipo. Alafu hakuna kitu kizuri. Yaani vitu vyote vilivyoenda duniani vimekopiwa. Yaani ubunifu, ndio maana kuna kitu kinaitwa ubunifu. Maana yake, sawa. Kitu cha mfano Clam Vevo ana Snake Boy, ana ile ana Big Boss, sawa. Mi kuna story ndani nayo. Inaitwa The Big Boss. Yaani imeongezeka tu neno the, sawa. Kwa hiyo unachokifanya ni kuangalia yule Big Boss yake ilikuwepo ya mambo ya uchawi uchawi nini nini sijui na hivi. Sasa mimi The Big Boss yangu, sawa, haina mambo yale. Ina mambo tu ya mapenzi. Yaani ni tajiri ambaye anateseka na mapenzi. Yaani tajiri mwamba ana maisha yake mazuri, anaenda kwa binti tu yani mtaani huko, sawa. Lakini binti yani haelewi. Sawa, amtaki. Yeye ana vitu vyake ambavyo anavitaka kwenye maisha yake. Sio, unaelewa? The big boss. Yaani mwamba boss kweli. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ikogo hivyo. Kwa hiyo una switch tu papo, unaangalia tu papo hivyo, una nani? Kwa sababu tunaangalia movie na maisha yetu. Unaangalia tu wenzetu, sisi tamaduni za wenzetu na zetu vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unachukua tu wale wamefanya hivi. Unaweka mezani pa, unatoa toa, imebaki hii, hii kibongo bongo tunaondoka. Unachukua na vitu vyako unaweka pa, my love, maisha yanaendelea.